Wanangu hamjambo?
Jambo, shikamoo.
Baba. Naomba wanangu kuuliza.
Eh.
Manake nimetembea, nimetoka mbali. Nilikuwa natafuta shule moja hivi imeanzishwa mpya. Inaitwa Husna.
Shule gani? Hiyo inaitwa Husna. Husna ambao kibao chenyewe ndio hiki hapa imeandikwa Husna School. Ambao barabara ukipita hii barabara, tayari mkono wa kushoto unaingia.
Hapa nilipita hapa mwanzo hapa mimi hapa.
Ndio kibao sasa hiki hapo, ukiteremka barabara hii ukifika pale umefika katika shule yenyewe ya Husna School.
Iko mkono wa kushoto wa kulia?
Wa kushoto.
Kwa hiyo nifuate ile barabara moja kwa moja hivi.
Yeah.
Hamna simba huku?
Hakuna simba.
Wa, maana mimi bwana nikiona na simba bwana, simba ananiogopa mimi.
Hamna simba, hamna simba kabisa mamangu.
Hamna baba eh? Haya wanangu, asanteni.
Hakuna kabisa. Haya mama.
Nimejipa ujasiri ambao haupo kabisa. Naogopa. Sa mababa, mnitizame tizame maana mimi nina fujo. Bwana nikikutana na watu wao.
Haya mama.
Simba, chui, swala. Mama yangu nakung'uta.
Mamangu unatisha, unatisha, unatisha. Unatisha mama.
Hatari baba.
Haya mama.
Baba. Msende mbali.
Haya mama.
Haya baba.
Haya mama. Haya mama.
Mambo vipi?
Safi vipi?
Da fresh. Kutoka wapi huko hivi?
Nimetoka nyumbani naenda hapo
Ah, kuna nini tena?
shule, mamangu ameanza shule hapo na.
Mama yako anasoma hapa?
Eh.
Ah, vizuri sana. Mimi nipo, mimi naingia kati hapo.
Ah, basi poa.
Au sio? Poa, msalimie mama bwana.
Haya poa, baadaye. Habari.
Nzuri, nzuri. Ufunge mlango. Haya mama, umepotea njia.
Hapana.
Mama, sasa huku unaelekea wapi?
Nimekuja kuonana na mwalimu.
Nini?
Na shida ya kuonana na mwalimu.
Sikia nikwambie kitu. Humu wanaotakiwa kuingia ni watu wazima. Hivi wewe hujaona hata kibao pale kimeandikwa pale kwamba age gani anatakiwa mtu akuja huku? Humu wanaotakiwa kuingia ni watu wazima. Hebu mkubwa ni hata humu watu wazima miaka 160. Sasa kinachoneng'enea mwana sasa kwa nini hapa isumbue? Shida kuongea na mwalimu ama shini?
Mimi shida yangu mwalimu naye.
Basi mimi ndo the picture. Wewe ongea mama.
Sasa mimi nimekuja shule. Kwa fomu hapa. Sasa ikasema wanafunzi wake atashonea nyumbani, kwa hiyo nimekuja kutoa taarifa.
Ah.
Eh? Vipi hapa?
Ah, ngoja kwanza. Kufungia mlango. Mnanongwa ni.
Kuna nini? Mbona naona mnapiga piga soga tu hapa nje ya geti?
Ah.
Wakati ni shule ambayo ina sheria zake.
Na sheria zimewekwa za binadamu bwana.
Kuna tatizo gani labda?
Huyu binti amekuja na shida kidogo. Sasa katika kumwangalia angalia kwangu nikamwangalia nikaona kama vile ni mtu ambaye anafaa kuongea na wewe.
Ah. Yaani wewe baada ya kumwangalia ndio ukagundua kwamba huyu msichana anafaa kuongea na wewe.
Anafaa kuongea na wewe. Yes.
Umemwangalia machoni au mwili wake mzima?
Ah, focus nimempiga full nikamwangalia nikajua anafaa kuongea na wewe.
Aha. Kwa hiyo wewe microscope.
Microscope nini?
Kile kitizamio kile.
Mimi na lenzi nakwambia.
Ah, sawa sawa.
Sasa unaweza kuongea naye. Mama, huyu ndo mwalimu ambaye ni mwalimu mwenzangu ambaye ndio
Ah.
mwalimu mwenzangu.
Sasa hebu niongee kitu kimoja. Kuna haja gani yeye kumsimamisha hapa huyu? Wakati huyu anatakiwa aingie ndani ili aje ofisini tuweze kuzungumza naye. Dada, huyu ni mlinzi hapa.
Eh?
Mwani, tulia hivyo hivyo. Nisikize nikwambie kitu kimoja.
Wewe ni mlinzi, unataka kubishana na mimi nini bwana?
Wewe umeulizwa? Ah, umeulizwa.
Sisi huyu bwana kama kufuli hapa.
Umeulizwa?
Mimi sinajua issue zako zote. Wewe si unalipa shilingi 40,000 hapa. Si ndo kazi yako ya ulinzi au?
Sasa kwa hiyo swala la kulipa 40,000 wewe linakuhusu nini? Wewe unalipwa shilingi ngapi hapa?
Na tulikukatalia wewe kula chakula cha hapa.
Hii kwa sababu
Lakini umeng'ang'ania bado tunakupa makoko.
wewe sikia nikwambie kitu kimoja. Wewe mimi siku yako mimi ndio kama mimi hapa ndio siku ndakurusha ukuta Nitakuchanisha suruali, nitakurusha kutu. Wewe unafikiri nikigoma mimi hapa kufungua utapitia wapi?
Wewe unafikiri kwa sababu gani mimi nimechaguliwa kuwa mwalimu wa nidhamu?
Kwa sababu ipi?
Unoko.
Sio unoko.
Sasa nikikuletea unoko utaondoka.
Uoga. Wewe kwa sababu ya uoga.
Wale watu wazima napowapelekesha hapa.
Sisi tunawekwa hapa getini, unajua kwa sababu gani?
Mimi nawafundisha ndio wanaelewa wewe.
Jibu swali.
Wewe kazi yako hapa pita ingia, pita ingia, toka rudi.
Na kutandika vile vile.
Ah, sasa moja.
Sasa wewe siku yako hii hizi 60,000 60 zako unazokunywa na hii hela za uji unazokunywa.
Unavyokonda hivi utaendelea kukonda zaidi hapo, utakuwa kama nyoka wewe.
Unavonenepa hivi. Kaa tu kusubiri kupasuka. Ngoja niende.
Unaenda wapi huko? Kitu chako kiko huko ndani. Naona nakuchukua sigara zako nyota.
Mimi sio smaku. Sio smaku.
Ah, nenda basi.
Alafu siku yako moja.
Haina shida.
Kumbe wewe sio mwalimu.
Huyu sio mwalimu bwana, anakutisha tisha tu hapa.
Sasa ulivyonipotezea muda hapo umejifanya mwalimu, si ungesharuhusu mimi niingie.
Nirudishie wapi huo muda uliopotea?
Dada.
Kaa na kanda bongomani mwenzio huyu.
Nipe nikupe. Nenda Pepe Kalle. Niambie, umependeza?
Asante.
Umepiga red made hiyo. Kuna shida gani?
Mi mama yangu alikuja kujiandikisha shule hapa juzi. Lakini mwalimu akamwambia kwamba aje ashonee uniform humo. Sasa mamangu kasema yeye hawezi kushonea huku, atashonea kwa fundi wake.
Hapa kuna sheria na principle zake. Sawa. Mwanafunzi yoyote ambaye anaandikishwa katika shule hii lazima ashonewe jezi yake hapa. Uniform lazima itoke hapa. Kwa sababu sisi hapa ndo tunajua vipimo na tunajua kabisa kama huyu mwanamama lazima awe na mita ngapi nguo yake.
Sasa mama kasema yeye watu huku hawaamini. Yaani ana fundi wake tangia enzi hizo. Anajua kweli kushona, kwa hiyo ndio maana akaamua ashone huko huko. Kasema hawezi kushonea huko. Na mamangu mbishi kweli, yaani lazima tu ashonee huko huko, hapa hawezi kushonea.
Tatizo kwetu sisi kitambaa cha kwetu sisi ni cha blue. Sasa anaweza akaenda akashonea huko akashonea dark blue au akaiongeza blue bahari, itakuwa shida. Sijui ushanielewa vizuri.
Hamna.
Alafu mafundi huko wa kitchen party tofauti na kwetu sisi ni professional. Amesomea India masuala nani ya ushonaji.
Mwalimu, mamangu mimi mbishi. Yaani nimekuja kupa taarifa, hawezi kushona humu. Yaani kazanikia anasema ana fundi wake. Kwa hiyo kushona huku itakuwa ngumu. Kwa hiyo ndio maana nimekuja kutoa taarifa.
Okay. Kwa hiyo unaamini kwamba atashona vizuri na kile kipisi cha kitambaa amekuonyesha.
Kanionyesha kama cha hapo.
Sawa, basi Jumatatu saa 4 asubuhi inatakiwa aje hapa na uniform kwa ajili ya kuanza masomo. Ushaelewa vizuri? Vile vile asisahau na viatu. Ushaelewa, viatu vyeusi.
Sawa.
Ushansoma? Alafu vile vile asuke nywele tatu kichwa.
Tatu kichwa.
Sio aje hapa amesuka twende kilioni, au mavitunguu, haitakiwi.
Haya poa.
Ushaelewa vizuri? Aje na visoda, nyenzo za kuhesabia. Ushaelewa vizuri? Vile vile na ufagio, abebe mbolea, kidumu cha maji.
Mbolea?
Mbolea kwa sababu sisi tuna maua sisi huku. Kwa ajili ya kukuza mimea. Ushaelewa vizuri? Asisahau kama kwenu kuna mpilipili wenye maua ili tuweze kuuimbia.
Eh? Mpilipili?
Ya. Kuna kipindi cha nyimbo tunaenda pale kwenye mpilipili tunauimbia, umeona mpilipili na maua yake mselema. Au nadakia wengine, umeona mpilipili na maua yake mselema. Kama hivyo.
Haya, sawa.
Nadhani tumeelewana. Basi zingatia hayo yote.
Haya, asante. Haya.
Sawa?
Haya.
Ah, nashukuru.
Haya, mimi naenda.
Miaka yote mimi ndo ananishonea nguo.
Hivyo.
Mama, shikamoo.
Ndio fundi wangu marahaba. Ya nini tena? Maana tena sasa hivi naona nguo nyingi.
Mama, hao ndo ndugu zangu hao. Shikamoo mama.
Marahaba za siku.
Mungu asaidie.
Vipi hali?
Huyu
Si ndio alikuwa anakuja hapa mdogo mdogo.
amekuwa hivi mama yangu.
Sasa.
Sasa mama, unaona vipi unipe mimi hapa niachane na ukapela?
Ah, bwana wewe.
Nipe mtoto huyu na mimi kidogo watu wajue kweli Masai sasa hivi kabadilika.
Kweli. Ah, basi kwanza kaa hapo tuelewane.
Mama, na siku nyingi mbona umenitupa hivi lakini?
Kisha nipo mwanangu, mambo tu.
Nimeamua kuwekea benchi kila siku mkija mnahangaika kusimama simama.
Mimi nimerudi Na kweli unasimama mama. Fundi mwenyewe ukianza kusema utafikiri unauza samaki wabichi.
Hivi
Mama, kwanza vipi maisha?
Oh. Maisha si kama haya mwanangu.
Hali imekuwa ngumu.
Tunakwenda tunapuyanga, tunakwenda hovyo ili mradi
Yaani hapa mpaka sasa hivi nahangaika tu na hii, huyu mteja toka sijui lini huyu hajanilipa langu, ndo nahangaika nacho kitambaa. Yaani acha tu ya maana toa hela kidogo mara sijui na mimi naenda na hivi hivi.
Nawe umezidi. Hebu mshonee.
Mama maongezi hayaishi.
Hamna mama.
Mtolee kitambaa kupime tuondoke.
Hebu mshonee nguo yake.
Mama ningemshonea kinachohitajika kidogo ukiwa una ushirikiano kutoa wepesi.
Basi hayo yaishe. Mshonee uniform yangu ya skuli. Ya kwangu.
Unasema eh? Acha masiara. Wewe sema kama umemletea mjukuu wako ashonewe sawa. Wewe mama unataka kuota masiara mpaka kwenye kazi bwana. Kwa hiyo
Yangu mwenyewe.
eh? Ni watu wazima au?
Yangu mie mwenyewe nakwambia.
Sasa si ungeenda bila sare. Sasa hii sare mama na wewe kweli kweli.
Umekalia kazi gani hapo kama sio kushona nguo?
Si lakini mmenishirikisha wenyewe.
Sasa si ndio ushone, mbona maneno mengi?
Lakini hatujaongea bei.
Shilingi ngapi?
Bei zimepanda bei 10,000, 7,000. Fanya 7,000.
Haina shida, mpime mshonee.
Kwa hiyo mama anataka kazi na saa ya kwanza. Mama yangu.
Unasikia chuki?
Sema change hapa labda kesho kutwa au kesho.
Chenchi nipe kesho kutwa tena.
Change usumbufu utakuja.
Ha?
Change sina kusema kweli. Fanyeni hivyo. Simeelewa bwana.
Eti mama tutaifuata.
Fanya.
Kwani si kesho unakuja kuchukua nguo?
Kesho tu mamangu. Nitakuja kwako.
Wewe fundi ujitahidi Jumapili.
Hebu. Twende bwana.
Sema nini?
Na mimi unajua.
Sema mama mtoto wa Mungu.
Si unajua kana mimi halal basi.
Wewe nakujua vipi? Mtoto wa Mungu ameumba weekend. Kama sio Ijumaa, Jumamosi, sio Jumapili. Mambo.
Sasa na wewe nawe kusimama hapa ndoni.
Sikia mama, shule itakuwa huku, umeona kibango hichi hapa cha Husna School, ushansoma.
Sasa hata wewe ukikuta sehemu pameandikwa Husna Skuli ndo shule.
Tatizo lako mama mbishi hapo hupendi shule. Sasa
Ndio maana babako nikamfukuza nyumbani paka kufanya wewe ukawa dereva.
sikia, mimi nakupeleka shule.
Na wewe ukinitibua nitafuta dereva.
Sasa mimi nakupeleka shule.
Ah, unaniuzi. Sasa wewe tatizo wewe ubishi. Yaani mtoto ubishi unakunogea wewe.
Sasa wewe mama, wewe upendi shule.
Ah.
Sasa sikia, shule ipo huku, mimi nakupeleka.
Sasa wewe mimi na utu uzima huu ndo ninawaza mambo hayo nitayafanyeje?
Madam, shikamoo.
Marahaba jambo.
Bila shaka ni mwalimu wa hapa.
Ah, of course. Yaani mimi kabisa yaani unavyoniona mimi ni mwalimu wa Kiswahili. Yaani nawakimbiza. Yaani watu wote, mtu yote akija hapa hajui Kiswahili, amekuja na lugha lugha zake tu za ajabu kutoka nyumbani kwao huko. Akifika hapa lazima ajue Kiswahili. Hapa ndio kiboko yao.
Safi sana.
Sasa hizi mama.
Salama vipi hali?
Salama tu. Labda sijui mlikuwa mna shida gani hivi?
Nimekuja kuchukua fomu za kujiunga, nimemleta mamangu hapa.
Ah, nataka kuja kujiandikisha.
Yeah.
Fomu kusema kweli sijui nilisikia zimebaki sijui tatu sijui ngapi, lakini hamjachelewa sana.
Sawa sawa.
Sema cha muhimu tu ni kuwahi sana. Zilibaki kidogo sana, yaani zilibaki kama tatu hivi.
Sasa wewe unaenda wapi?
Ya salama tu. Labda sijui mlikuwa mna shida gani hivi.
Nimekuja kuchukua fomu za kujiunga, nimemleta mamangu hapa.
Ah, nataka kuja kujiandikisha.
Yeah.
Fomu kusema kweli sijui nilisikia zimebaki sijui tatu sijui ngapi, lakini hamjachelewa sana.
Sawa sawa.
Sema cha muhimu tu ni kuwahi sana. Zilibaki kidogo sana, yaani zilibaki kama tatu hivi.
Sasa wewe unaenda wapi?
Ya shuka sasa hapa niendeshe. Unajua vitu kama hivi ni different, sijawahi kupanda.
Sasa mama. Sasa mama, mwalimu madam, subiri kwanza.
Au shuka basi hapa ni nani niendeshe hapa.
Subiri kwanza. Sasa mamangu, leseni unayo kuendesha gari yenyewe hii?
Mimi leseni sina, sema tu na business card hii hapa. Kama utataka una kitchen party yako, una send off, una harusi, unaweza ukanialika. Lakini leseni, mimi leseni ya nini kwani?
Basi kwani uwezekana bana wewe.
Bwana wewe tuelekeze wapo kwa kama vipi nakaa tu hata huku kwa nyumba. Lakini kusema eti ni waje hivi hivi wewe. Sijapanda muda mrefu. Ah. We. Hivi vitu ni different. Hapa sasa ndio baba. Wanafunzi wakija wanafunzi 100 kama hawa.
Basi ingia tufunge na mlango kabisa mama.
Of course. Twende baba, twende. Hey, aise wanajinoma. Hey, hey.
Mankutuba unayaona mambo? Kuna nguo hapa.
Kalala au?
Unauliza kalala mtu ndio kalala hapa pana nguo ya kushonwa? Tazama kitambaa kile.
Hii itakuwa mtu mwingine.
Ya mtu mwingine gani mwanangu?
Tangia juzi hajashona mama.
Ashone nini na mtu unamuona kama hivi kile kitambaa changu mimi mtu mzima mwenyewe naijua kama nguo yangu. Eh? Si huyu hapo namuona.
Haya ndio mwamshi tena.
Ya Rabbi toba. Tazama nguo ya mtu, mtu akija akikuta nguo yake atasikia raha. Fundi.
Wewe msumbufu kwa wewe ndai. Muda mrefu nimekuambia nenda nyumbani nakuja. Wewe mbona unakuwa
Nani? Nani unamwambia ende nyumbani?
Yaani alikuwa kalala kabisa.
Unamwambia we ende nyumbani nani? Mimi nataka nguo yangu, sio leo hadi nijechukua.
Hapo nakuheshimu mama. No.
Sikukwambia jana heshima hiyo ya punda kulia mlio mimi sitaki.
Mama nakuheshimu, naomba bia yangu.
We umenichukua bia yako ya nini?
Nakuheshimu. Bia nimeweka hapa hapa.
Hebu kwanza tazama vizuri uso wako.
La.
Bia yako umenichukua ya nini wewe?
Nimeiona mama of time kidogo.
Unaona?
Nilikwambia mama, nguo ya shule shona hapa hapa shuleni. Oh, mimi na fundi wangu wa miaka mingi ananishonea vizuri, mimi modo sijui nini.
Baada nimwambia ki mama uje saa 10, hii saa
Na kesho shule.
Kwani huyu wa leo?
10. Mamangu mimi sina hela. Imekuwa
Hela ya mwanangu umechukua na ni change hukurudisha. Na saa ulituambia mwenyewe akuje saizi kuja chukua nguo.
sasa mama
Leo unaleta maneno ya kipu, nakwambia hivi, lugha moja ilisema leo na sabaha. Ndio ninachokwambia leo siondoki, naitaka hiyo nguo tena tafadhali nakwambia nyanyuka. Nataka nguo yangu.
Ufanye ile basi njoo baada ya masaa
Nataka uniform yangu. Siji kokote, niko hapa hapa na siondoki wala sifanyi chochote leo hapa mpaka nitoke na nguo.
baada ya masaa mawili basi njoo nenda zungu.
Hata saa sekunde siondoki, nataka nguo yangu nakwambia. Nilikwambia mimi nitakuja.
Kama
Mama mimi nilimwona tangia siku ile huyu sio akili zake.
sema nakwambia basi njoo baada ya masaa 4.
Siendi kokote. Nataka nguo yangu. Tena nakwambia nyanyuka, nataka nguo yangu.
Nakaa leo umekuja na super glue mama.
Sana sana nataka nguo. Upuzi si utaka kama pombe za kwenu nitaivunja sasa hivi.
Hapa jambo.
Fundi kesho mwenyewe mamangu anaenda shule.
Elfu ya kwanza. Nataka kunikosesha kusoma jamani eh?
Ndio.
Unaona mambo ya leo. Sijui kanitaondoka na jicho. Hebu nipite kwa huko kutoka ya tatu nani? Hiyo nguo. Ataishona hiyo.
Kwa mimi tatizo gani?
Jamani, jamani
Leo jamani navyo toba. Toka, toka.
Huyu jamani utakuja kutuumiza bwana wewe.
Toka hapa.
Ili fundi gani?
Mama, sasa breki imekataa nitafanya.
Unaniletea ulevi mimi. Shona naweza nikaukata vibao mimi bwana.
Hebu mama achana naye kwanza.
Basi piga na huko.
Nipige vipi kwani naogopa?
We, hii nguo unashona saizi au?
Imekuwa adhabu, imekubali kosa langu basi nashona.
Shona.
Bindu naye. Mashina
Hivi mama unadhani ataishona hii saizi?
Mimi hata sijui.
naomba nishikie. Shikia.
Akushikie na. Kwani wewe una ukaa una ubao watu sana kata hata chini.
Bindu leo umenitandika makofi.
Sana tena. Hata mwaka mmoja sijafanya mtume utumbo
Jamani.
Na testi tu.
sina leo.
Na testi kama.
Jamani huyu jamani mama fundi gani hivi atakuja kutuumiza?
Na testi.
Atatua.
Kuumiza ambayo mimi nimeumizwa na makofi hapo. Nimepigwa huku, nimepigwa na huku, nikaongezwa na la advance nikapata mbaya.
Jamani.
Bana kata mimi niko hapa ushone.
Mama, ulisema nini vile mama?
Mna fundi humu jamani. Hata moja la kulelewa halina. Si sketi ya shule hiyo.
Ah, okay.
Yaani hayo matatizo sio fundi. Na hiyo sketi yenyewe hata kama atakushonea suka itatoka sketi.
Una kidole?
Hamna bahati mbaya tu inakuwa.
Mwenzangu jamani, leo mbona makubwa haya?
Sikia.
Shika mwanangu, shika nishonee mimi niende shule jamani. Ah! Jamani.
Nini mama? Unataka
Lakini nguo gani jamani, sketi ya shule kakatwa hivi toba. Ah!
square. Kwani viko vingapi vile?
Naishi.
Shikilia hiyo.
Mtume.
Shika.
Sasa fundi gani unaokatwa ntizamako jamani, tizame nguo na nguo tena jamani.
Na mama mimi na uhakika nachokishona bwana.
Ah!
Ngoja mkasi kama unapoteza muda huu.
Mama we.
Mama wangu we.
He?
Ah! Imekuwa ngozi ya pamba leo jamani, nguo mama. Jamani, jamani, imekuwa wewe mtoto, hebu kwanza utaishonea nguo yangu jamani. Unailipa.
Ngoja kwanza mama.
Unailipa.
Mimi ndo fundi. Wasiwasi wako kwa.
Jamani, imekuwa kama Pampers tena. Imekuwa kama Pampers chupi ya mtoto.
Yeah, no.
We fundi, naomba unisikilize.
Ngoja niongee, mimi ndo fundi. Sawa mama?
Kwa hapo unashona nini?
Hivyo unanichukuliaje mimi? Wewe tulia uone
Mama mimi hujua nitamzibua huyu.
Achana mimi wewe. Shati unalo ile jeupe. Hii si sketi tu. Hebu shika. Shika.
Sasa shika nini?
Shika.
Hebu nisogelee ujinga wako, nishike nini Samia hapo?
Unataka kufanya nini?
Potea mbali.
Punda sio nazari wewe hapo.
Mimi kidogo. Mama. Hebu mama piga kelele, mimi ni fundi professional. Kiwandani kwenyewe wananitegemea zile bia kabla hazijafungwa mizigo. Si umeona bia huwa haijai mpaka juu, napunguzaga mimi.
Basi pima, basi punguza maelezo, pima tuondoke.
Hebu naomba hicho kitambaa kingine. Hamna, hebu hicho. Hamna. Mama samani, hauna kitambaa kingine cha dharura hivi labda?
Nini?
Nikuongezee.
Uongezee?
Yaani katika kukatakata kuna vipande vimepelea hapa. Katika ukataji sasa nimeona kidogo kuna vipande eh?
Usinitanie.
Sikia mama, mimi ni professional. Sema nyinyi tu mmenikurupua kwenye usingizi, nimefanya vitu ambavyo sivyo. Nimejikuta nimekatakata tu, ndio maana nikamwambia hauna kipande cha dharura hapo.
We! Nguo yangu nakwambia mimi utailipa na utaishona. Eti kitambaa kingine cha ziada. Kitambaa cha ziada kitatoka wapi?
Sasa mama mwenyewe si unaona mimi nikurupua nilikuwa sijakaa sawa pale mwenzenu.
Aha, mimi utalipa nguo yangu na lazima utaishona. Na kama nitoe tena pesa mie, najua dawa yako ngoja.
Mimi sina sifa.
Mama achana naye bwana.